Baadhi ya wajane katika kaunti ya Nyandarua, punda wamegeuka kuwa tegemeo muhimu la maisha katika kijiji cha Rurii. Wajane hao wanasema licha ya changamoto wanazopitia, punda huwasaidia katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuwapa matumaini ya kujikimu kimaisha. Laban Muhinda na taarifa hii kikamilifu.
Block, block.
Licha ya changamoto za maisha na umaskini unaowakabili baadhi ya wajane katika kaunti ya Nyandarua, punda wamegeuka kuwa tegemeo muhimu kwa baadhi yao katika kijiji cha Rurii. Kwa wajane wanaomiliki wanyama hao, punda si mnyama wa kawaida bali ni kitega uchumi kinachowarahisishia shughuli za kila siku na kuwasaidia kujikimu kimaisha.
Maisha yangu imechange sasa, naona kitu hiyo punda yangu nikibebea mtu kitu inanisaidia, mtu ananilipa, naona ka fees, naona kitu ya kununua chakula kwa nyumba.
Jane Njoki ni mmoja wa wajane wanaonufaika na punda wake, akisema uwepo wa mnyama huyo umebadilisha maisha yake kwa kupunguza gharama, nguvu na muda anaotumia katika shughuli za kila siku.
Inanisaidia mimi sana kama sukari, majani, sabuni, hao watoto wakiendea maji, wakiendea majani, inanisaidia sana hapa. Sababu sina bwana wa kunisaidia hapa.
Tofauti na mtazamo wa wengi wanaomdharau punda, kwa mjane Beth Wambui, mnyama huyu ni mshirika muhimu katika maisha na shughuli zao za kiuchumi.
Vile punda ilikuja, hii mkokoteni yangu nikairudisha miguu, sasa inafanya kazi. Na kazi ile inanifanyia hata hii mkokoteni naweza ishukuru sana ikiwa inasikia.
Wadau wa sekta ya punda sasa wanatoa wito kwa jamii kutathmini na kuwatunza wanyama hao, huku wakitaka hatua zichukuliwe kukomesha uchinjaji haramu na biashara ya ngozi ya punda.
Tunauliza government ya Nyandarua itusaidie kutafuta wale wanatuibia hizo punda.
Mashirika mengine na pia serikali ya Nyandarua, tungeomba tuendelee kushirikiana ili kudhibiti hivi visa vya uibaji na uchinjaji wa punda.
Kwa jamii ambayo mara nyingi imekuwa ikimdharau punda, kwa wajane wa Rurii mtazamo huo ni tofauti, kwani mnyama huyu amegeuka kuwa sehemu muhimu ya maisha yao na chanzo cha msaada katika shughuli zao za kila siku. Laban Muhinda, TV47, kaunti ya Nyandarua.
Shukran sana Laban kwa taarifa hiyo.